Na mimi nataka nikuulize wewe ambaye unasali kwa manabii, wewe ambaye uko hapo umekaa kwa manabii wako, kwa nabii wako hai unayemwamini kanisani kwako, nabii ngapi ametoa na hazijatimia? Mwingine akasema nimeona kiongozi hivyo hivyo, akasema kiongozi mkubwa atakufa hivyo hivyo. Na mwingine tena amesema, mwingine namuona nabii Runinga, si Runinga yule Runinga, nabii zake zimekuwa za kusema nimeona anakufa, nimeona kuna kuwa na hiki, nimeona. Nataka nikuulize, toka hizo nabii zimetabiriwa, zimetimilika? Je, zimetimia?
Kuna msiba wa kiongozi mkubwa.
Prophesy, you are my father, you are my father. Now you prophesy, now you prophesy.
When you are late to The death in the month of June and in May.
Yes, yes, yes.
Oh my God. Wakati nuru inawaka juu yao, Inawaka juu yenu.
Prophesy. Ndio baba. Yes, daddy.
Na jambo Mungu analifanya.
Oh, yes. Ndio baba.
In the anayesema ni prophet female.
Ndio.
You are a leader.
Yes.
You are a minister. Whatever you are.
Yes.
I speak here today.
The prophet of the Lord.
Come to Jesus.
An oracle of the Lord.
Come repent.
Come to Jesus.
Kipimo cha kumjua nabii ni kuzungumza unabii na utimie. Na kama nabii wako amezungumza nabii wa kwanza, wa pili, wa tatu, haujatimia, huyo ni nabii kutoka kwa shetani. Hii hakuna kificho. Nimeanza kuzungumza habari za manabii muda mrefu Tanzania hapa. Nimesema bado hatujainuliwa nabii kutoka kwa Bwana. Nabii atakayetoka kwa Bwana atajulikana na tena hatojitangaza kama wanavyofanya hawa. Nimezidi kusema ya kwamba Tanzania hii yote hatujapata nabii wa kutoka kwa Bwana. Narudia tena miaka na miaka na kwa ujasiri nazidi kusema Tanzania hii hatujapata kuinuliwa nabii kutoka kwa Bwana. Wote waliopo ni matapeli. Ninarudia tena kusema katika taifa la Tanzania, toka Bwana amenipa utume, toka Bwana amelileta taifa la Tanzania, hatujainuliwa nabii kutoka kwa Bwana. Hawa wote unaowaona ni manabii wa uongo, manabii ambao hawana sifa za kibiblia, wanakinzana na Biblia. Ukiwapima hawatoshi, hawajai, ni waongo, ni walaghai, ni matapeli. Hakikisha nikwambie, kama umenisikiliza toka miaka na miaka, elewa, narudia tena leo ya kwamba na manabii ambao walioko katika taifa la Tanzania wote hawa ni vifata upepo, wanatafuta pesa za kula na familia zao kwa njia ya kupitia imani, kupitia Biblia, lakini sio manabii wa Bwana. Nimezungumza muda mrefu kwa vigezo vya Biblia na mpaka sasa endelea kudhibitisha, na kama unaendelea kukataa, endelea kukataa, lakini nasema kwamba Tanzania yetu hatujapewa manabii bado, hatujamuona nabii wa kweli atakayesimama na tena hatajitangaza, kazi zake zitamthibitisha. Hatakuwa na promotion ya redio, hatakuwa na promotion ya matangazo, atasimama na watu watajua kwamba Bwana amemleta nabii katika taifa la Tanzania. Atasimama katika haki wakati watu wanaonewa katika taifa la Tanzania, atasimama pamoja na wanaonewa, hatasimama kwa sababu ya wakuu wanasema nini. Huyo ndio nabii atakayesimama na tunamngoja, najua majira ya Bwana yatafika. Lakini nataka nikwambie hatujapata nabii wa kutoka kwa Bwana kwenye taifa la Tanzania. Wote waliopo ni manabii walaghai, waongo, wanaotafuta kupotosha kwa njia ya imani, na wamekusanya watu kwa lugha hiyo ya kusema ya kwamba ni manabii. Mimi nimekwambia toka muda mrefu, pima vipimo vyote vya Biblia, hakuna nabii Tanzania hapa. Narudia tena, mnisikilize, nisikilizeni, nazungumza, narudia, Tanzania hii hatujapewa nabii bado. Nazungumza, unisikilize hapo ulipo kwenye kanisa lako la nabii, huyo ni nabii wa uongo kama yuko Tanzania. Narudia tena, narudia tena, kama uko kwa mchungaji anajiita profeti na nabii fulani fulani na mtume fulani fulani, majina na vyeo vyote, huyo ni nabii wa uongo, kimbia hapo. Kuna shetani. Nabii zao zote hazijatimia. Nabii wote waliletwa kwa ajili ya kulikomboa taifa, na nabii zao walizozitoa ni kwa ajili ya toba, yaani hususan mambo ya kiunabii ukiyapima kwenye Biblia, nabii zote zilizokuwa zinatolewa zililenga juu ya ukamilifu wa Injili, kumtengeneza mwanadamu, kumwokoa mwanadamu na uovu. Huo ndio unabii kwa sehemu kubwa, mwelekeo wake ni huo. Na unabii wowote ambao utatolewa hata kama utatimia, lakini huo unabii ukaelekea kukutoa katika kumjua Mungu, huo sio unabii. Unabii unaotoka kwa Bwana unajenga. Unabii unaotoka kwa Bwana unaokoa. Unabii unaotoka kwa Bwana unaleta suluhisho. Unabii wowote utokao kwa Bwana, kwa mtumishi wake wa nabii yoyote ambaye ametumwa na Bwana, hawezi kusema mtu nimeona kifo halafu kusiwe na suluhisho. Ndiyo maana nimesema hawa manabii wa Tanzania, na nimewataja sana, nimerudia tena leo ya kwamba Tanzania hii Kwa mujibu wa maandiko. Ninazidi kukuthibitishia wewe ambaye umeendelea kunipinga, nitaendelea na mimi kusema hatuna manabii. Kwa hiyo toka mahala ulipo, toka ulipo, tuko kwenye nyakati za mwisho. Yachunguzeni maandiko ya kwamba muda tulionao ni muda wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza kabisa tena nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika, mimi ni mtumwa wako tena mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu ametupatia neema ili tuweze kuumega mkate wa uzima. Mahali pale ambapo ulipo unaweza ukaendelea kualika marafiki zako ili kusudi tupate kuendelea kumega mkate wa uzima. Na katika siku ya leo Mungu ametupa neema ili tuweze kuendelea tena kukumbushana majira na masaa ambayo tulio nayo. Tuko kwenye masaa ya hatari. Ni muda mrefu sana sizungumzii habari hizi, lakini kwa neema ya Mungu ameendelea tena kunirejesha katika madhabahu ili niendelee kukupa neema ya kuweza kusikia ujumbe utakao kuandaa kwa ajili ya uzima na ufalme nyakuo katika muda unaokuja hivi karibuni. Kwa hiyo funika macho yako pale ambapo ulipo tupate kuomba kabla ya yote. Asante Mfalme kwa neema yako. Majira haya tunapoenda kujifunza neno hili, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sasa mtazamaji wangu, ninaomba sana ufunue maandiko haya katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 na ule mstari wa 22. Nitaanza kusoma hapo, maandiko yanazungumza: nabii atakaposema neno kwa jina la Bwana, neno hilo lisipotimia wala kutokea, hilo sio neno alilolinena Bwana. Nabii huyo amenena kwa kujikinai, msimuogope. Ninarudia tena katika Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: nabii atakaposema neno kwa jina la Bwana, neno hilo lisipotimia wala kutokea, hilo sio neno alilolisema Bwana. Nabii huyo amenena kwa jina kwa kujikinai, msimwogope. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanatuhusia na kutueleza ya kwamba nabii yoyote ambaye anayesema ni nabii. Na unaelewa maana ya nabii? Nabii yoyote anayesema habari za unabii ya kwamba ameonyeshwa, anatabiri habari ya mambo yajayo, anatoa unabii. Inawezekana kwenye mtaa, inawezekana kwenye maisha yako, inawezekana kanisani, inawezekana mahala popote, akasimama nabii akatoa unabii, akasema nimeonyeshwa, akasema nimeona ya kwamba kuna jambo litatokea tarehe fulani, muda fulani. Lakini pia anaweza akatoa unabii wa kifo ama wa majanga. Nataka nikwambie kwamba Biblia inasema nabii kama huyo atakapotoa unabii wake usitimie unabii huo, Biblia inasema huo sio unabii unaotoka kwa Bwana. Yeye atakuwa ametabiri kwa miemko yake, atakuwa ametabiri kwa kutafuta sifa na vyuu vyake kwa namna yoyote ile. Nabii yoyote atakayetabiri ujumbe wa namna yoyote, inawezekana, nataka nikwambia kwamba umekutana na manabii kama hao ambao umeendelea kuwasikia, na inawezekana uko ndani ya kanisa hilo unaabudu kwa nabii ambaye amekuwa desturi yake ni kutoa nabii za uongo kwenye masikio yako. Wapo manabii wengi katika nyakati za leo waliotabiriwa toka kipindi cha kale. Biblia ilitabiri ya kwamba kutaongezeka manabii ambao watainuka katika zama za mwisho wakisema mimi ni nabii, nao watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya wengi na kuwakokota. Udanganyifu ukoje? Ni moja ya kutambua, wanatoa unabii ambao hautimii, wanatoa unabii wa udanganyifu. Hawa manabii tuko nao leo tunaishi, na unapoona manabii kama hawa na unaendelea kukaa pamoja nao, maana yake na wewe utasombwa msobe msobe kuelekea katika ile njia ya upotofu. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa, nabii yeyote anayetoa unabii na unabii huo ukutimia, na siku ya kwanza ukamsikia unabii haujatimia, akaja tena kutoa unabii mwingine, unabii huo haujatimia, hakuna bahati mbaya katika unabii wa Bwana. Hakuna unabii ambao nabii atatoa halafu usitimie, asema hujatimia kwa sababu huenda kuna jambo fulani fulani halijatokea, halijafanyiwa hiki. Biblia inasema unabii wowote kutoka kwa Bwana akituma, akisema nabii ambaye anasema ni nabii wa Bwana, usipotimia, huyo ni nabii anatoka kwa shetani. Huyo ni nabii anatoka kwa shetani. Wapo manabii katika taifa letu la Tanzania na katika mabara mengine, katika mataifa mengine, wameendelea kutoa nabii za ajabu kwenye makanisa, kwenye mitandao, hususan katika taifa la Tanzania. Wapo manabii wengi ambao tunaweza tukasema Ni manabii kutoka kwa shetani. Nimeona pale kuna manabii ambao shetani amewainua na kuwakuza majina yao. Wanapambana kutoa nabii zenye kuogopesha na kutisha. Nabii zao zimekuwa maarufu kwa mambo mazito, mambo ya kutisha. Wanatoa nabii juu ya vifo vya viongozi. Nilikuwa naangalia klipu moja ya nabii mmoja anasema ameonyeshwa habari ya kifo cha kiongozi mkubwa katika taifa la Tanzania. Lakini watu kama hawa, mimi nataka nikwambie kwa mujibu wa maandiko ambavyo yanavyoelezea, hawa sio manabii wa Bwana, maana wamekuwa wakitoa unabii wao hautimii, umekuwa ukitokea unabii wa uongo kwenye midomo yao. Kwa hiyo manabii kama hawa, Biblia inasema hawa hawajapewa neno la Bwana na hawajaitwa na Bwana. Ni manabii wa uongo wanaotamani kujinufaisha, wanaotabiri kwa namna ya kutafuta waogope ama wakuvute ama watengeneze mazingira ya kujinufaisha kwenye maisha yao. Ni manabii kutoka kuzimu waliotabiriwa katika kipindi hiki cha mwisho wa ulimwengu. Watainuka, na kweli wameinuka, na wanatoa nabii za kuogopesha katika taifa la Tanzania. Wameibuka wengi, wanasema Rais Samia atakufa tarehe fulani, hatofika, hatomaliza, hatofanya hivi. Mimi simtetei Samia, simtetei Samia. Ninachozungumza habari ya manabii wa Tanzania. Wamekuwa ni manabii wa uongo wanaofuata upepo, wanaotafuta trending. Ni manabii wa uongo wa namna ya ajabu sana, manabii wasioeleweka, manabii wasiojua maana ya misingi na maelekezo ya neno la Bwana. Wanatabiri unabii kwa msisimko, emotion, hisia zao, kwa kutafuta umaarufu. Halafu wanasimama mbele ya watu, wanatumia viongozi wakubwa, wanasema nimeonyeshwa kiongozi mkubwa atakufa. Unajua, ngoja nikwambie, nabii yoyote anayesema ya kwamba ameonyeshwa kiongozi mkubwa amekufa tarehe fulani atakufa, hapo umetengenezewa mazingira ambayo utatakiwa kuamini. Maana yake hajataja kiongozi mkubwa katika ngazi gani. Maana yake huyo anatengeneza mazingira atakapotokea waziri amekufa, mbunge amekufa, au kiongozi fulani wa kidini amekufa mkubwa, hapo ndipo atasema huyo ndio kiongozi nilisema atakufa, maana alisema nimeonyeshwa kiongozi mkubwa amekufa. Kwanza kiongozi mkubwa inategemeana ukubwa huo kwa kila mmoja na utazamaji ukubwa wa kiongozi. Kwa hiyo inamaanisha ni kama Rais Samia amekufa, maana yake ya manabii wamekuwa wakitabiri unabii wa viongozi wakubwa kwamba wamekufa, hususan kwa Rais Samia ametabiriwa sana. Wapo manabii hapa katikati kwenye machafuko haya ya nchi ya Tanzania. Nabii nyingi zilitolewa na manabii Uchwara na Waita katika taifa la Tanzania. Habari ya kuanguka kwa Samia, habari ya kufa Samia, habari ya kupotelea mbali, wameonyeshwa hatofika tarehe fulani. Nikasema ni bora mnyamaze kimya kuliko kulidhalilisha kanisa. Ninasema tena, manabii wa Tanzania, acheni kuleta hofu na taharuki. Ni bora kunyamaza kuliko kuleta taharuki katika taifa la Tanzania na kudhalilisha jina la Yesu. Hisia zako hazikusaidii, zinadhalilisha jina la Yesu, zinadhalilisha kanisa. Sisi hatuna maana kabisa katika majira haya, tunatazamwa kanisa kama watu tuliopoteza mwelekeo, watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawamjui Mungu. Wanapotutazama namna ambavyo tunatumia hisia zetu kama manabii, tunaonekana ni watu wa hovyo kwa watu ambao tunahitaji kuwaongoa, maana tumekuwa tukizungumza mambo ya hovyo. Manabii na wachungaji wamekuwa watu wa hovyo sana. Nabii nyingi zimetolewa hapa, wamesema Rais Samia, wamesema sijui mbunge fulani, wamesema sijui itakuwa kwaje, wanasema. Lakini vyote hivyo ilikuwa ni motion, watu kutafuta kuonekana, watu kutafuta kujulikana, watu kutafuta kuleta taharuki za uongo. Sasa niwaulize swali, toka mmemtabiria Samia amekufa, toka mmesema tarehe fulani atakufa, amekufa, matokeo yake kanisa limedhalilika. Hakuna heshima tena ya manabii, kuna heshima tena kwa watu wa Mungu wanaojiita watu wa Mungu, maana wamefuata upepo, wamefuata trending, wanafanya kila ambacho kinachoonekana kwenye mitandao, na wao ndio wanatumia humo kama advantage, na wanasema wameonyeshwa na Bwana. Manabii wa Tanzania ni waongo, siku zote nazungumza, hatujaona nabii ambaye anayesimama katika kweli ya Bwana akasimama akasema hiki ni hiki. Changamoto ya kuchafuka kwa taifa hili, wakaanza kutoa nabii, lakini walikuwa wana hofu, woga. Kama umeitwa na Bwana kweli kweli, una ujasiri wa kujua wewe ni nabii umetumwa na Bwana kwa wakati katika taifa la Tanzania au popote pale, nataka nikwambie, asingenyamaza mtu mpaka mwisho. Wasingenyamaza manabii mpaka mwisho, wangeendelea kushikilia msimamo wao. Lakini kwa sababu hawa manabii ni waongo, wanafuata upepo ili waonekane nao kwenye matukio.
Ndio maana walitabiri wakaongea, na muda ukafika, matukio walioyatabiri hayajatokea. Na mimi nataka nikuulize wewe ambaye unasali kwa manabii, wewe ambaye uko hapo umekaa kwa manabii wako, kwa nabii wako hai unayemwamini kanisani kwako, nabii ngapi ametoa na hazijatimia? Mwingine akasema nimeona kiongozi hivyo hivyo, akasema kiongozi mkubwa atakufa hivyo hivyo. Na mwingine tena amesema, mwingine namuona nabii Runinga, si Runinga yule Runinga, nabii zake zimekwaza kusema nimeona anakufa, nimeona kuna kuwa na hiki, nimeona. Nataka nikuulize, toka hizo nabii zimetabiriwa, je, zimetimia? Na watu wanadhani kwamba kuwa na jina kubwa la kujulikana na kusikilizwa na watu wengi, na ndio watu wanadhania kwamba Mungu anasema na wao. Kipimo cha kumjua nabii ni kuzungumza unabii na utimie. Na kama nabii wako amezungumza nabii wa kwanza, wa pili, wa tatu, haujatimia, huyo ni nabii kutoka kwa shetani. Hii hakuna kificho. Nimeanza kuzungumza habari za manabii muda mrefu Tanzania hapa. Nimesema bado hatujainuliwa nabii kutoka kwa Bwana. Nabii atakayetoka kwa Bwana atajulikana na tena hatojitangaza kama wanavyofanya hawa. Nimezidi kusema ya kwamba Tanzania hii yote hatujapata nabii wa kutoka kwa Bwana. Narudia tena miaka na miaka na kwa ujasiri nazidi kusema Tanzania hii hatujapata kuinuliwa nabii kutoka kwa Bwana. Wote waliopo ni matapeli. Ninarudia tena kusema katika taifa la Tanzania, toka Bwana amenipa utume, toka Bwana amelileta taifa la Tanzania, hatujainuliwa nabii kutoka kwa Bwana. Hawa wote unaowaona ni manabii wa uongo, manabii ambao hawana sifa za kibiblia, wanakinzana na Biblia. Ukiwapima hawatoshi, hawajai, ni waongo, ni walaghai, ni matapeli. Hakikisha nikwambie, kama umenisikiliza toka miaka na miaka, elewa, narudia tena leo ya kwamba na manabii ambao walioko katika taifa la Tanzania wote hawa ni vipata upepo, wanatafuta pesa za kula na familia zao kwa njia ya kupitia imani, kupitia Biblia, lakini sio manabii wa Bwana. Nimezungumza muda mrefu kwa vigezo vya Biblia na mpaka sasa endelea kudhibitisha, na kama unaendelea kukataa, endelea kukataa, lakini nasema kwamba Tanzania yetu hatujapewa manabii bado, hatujamuona nabii wa kweli atakayesimama na tena hatajitangaza, kazi zake zitamthibitisha. Hatakuwa na promotion ya redio, hatakuwa na promotion ya matangazo, atasimama na watu watajua kwamba Bwana amemleta nabii katika taifa la Tanzania. Atasimama katika haki wakati watu wanaonewa katika taifa la Tanzania, atasimama pamoja na wanaonewa, hatasimama kwa sababu ya wakuu wanasema nini. Huyo ndio nabii atakayesimama na tunamngoja. Najua majira ya Bwana yatafika, lakini nataka nikwambie hatujapata nabii wa kutoka kwa Bwana kwenye taifa la Tanzania. Wote waliopo ni manabii walaghai, waongo, wanaotafuta kupotosha kwa njia ya imani, na wamekusanya watu kwa lugha hiyo ya kusema ya kwamba ni manabii. Mimi nimekwambia toka muda mrefu, pima vipimo vyote vya Biblia, hakuna nabii Tanzania hapa. Narudia tena, mnisikilize, nisikilizeni, nazungumza, narudia, Tanzania hii hatujapewa nabii bado. Nazungumza, unisikilize hapo ulipo kwenye kanisa lako la nabii, huyo ni nabii wa uongo kama yuko Tanzania. Narudia tena, narudia tena, kama uko kwa mchungaji anajiita profeti na nabii fulani fulani na mtume fulani fulani, majina na vyeo vyote, huyo ni nabii wa uongo, kimbia hapo, kuna shetani. Nabii zao zote hazijatimia, na hakuna nabii anayezungumza habari ya unabii binafsi kila siku. Nimeshakwambia hakuna nabii wa Bwana anayezungumza habari ya unabii ya mtu binafsi, hata kama huo unabii wako umetimia, lakini kwa sehemu kubwa ukiangalia kwenye Biblia, manabii wote waliletwa kwa ajili ya kulikomboa taifa, na nabii zao walizozitoa ni kwa ajili ya toba, yaani hususan mambo ya kiunabii ukiyapima kwenye Biblia, nabii zote zilizokuwa zinatolewa zililenga juu ya ukamilifu wa Injili, kumtengeneza mwanadamu, kumwokoa mwanadamu na uovu. Huo ndio unabii kwa sehemu kubwa, mwelekeo wake ni huo. Na unabii wowote ambao utatolewa hata kama utatimia, lakini huo unabii ukaelekea kukutoa katika kumjua Mungu, huo sio unabii. Unabii unaotoka kwa Bwana unajenga. Unabii unaotoka kwa Bwana unaokoa. Unabii unaotoka kwa Bwana unaleta suluhisho. Unabii wowote utokao kwa Bwana, kwa mtumishi wake wa nabii yoyote ambaye ametumwa na Bwana, hawezi kusema mtu nimeona kifo halafu kusiwe na suluhisho. Ndiyo maana nimesema hawa manabii wa Tanzania, na nimewataja sana, nimerudia tena leo ya kwamba Tanzania hii Kwa mujibu wa maandiko. Ninazidi kukuthibitishia wewe ambaye umeendelea kunipinga, nitaendelea na mimi kusema hatuna manabii. Kwa hiyo toka mahala ulipo, toka ulipo, tuko kwenye nyakati za mwisho. Yachunguzeni maandiko ya kwamba muda tulionao ni muda wa giza. Kilichotabiriwa kimeshatimia. Unangoja nini? Kilichotabiriwa kimeshatimia. Tunakula na manabii wa uongo, wanatoa nabii za uongo. Neno la Mungu nimekusomea linasema hivi, linasema hivi katika Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 22 inasema hivi: nabii atakaposema neno kwa jina la Bwana, neno hilo lisipotimia wala kutokea, hilo si neno linalonena kutoka kwa Bwana. Nabii huyo amenena kwa kujikinai, usimuogope. Tena Biblia inasema tusiwaogope watu kama hao, maana wamevaa ngozi ya binadamu, ni shetani, nabii wa uongo, wakitabiri vitu visitokee. Hao sio manabii. Na ndio maana mimi nimekwambia, nabii gani amesimama na Watanzania katika kipindi kigumu? Manabii wote waliegemea upande wa watu wenye pesa wakati wa matatizo ya Watanzania, wakati wa matatizo ya maandamano, wakati watu wanalia wanaonewa katika taifa la Tanzania, manabii walikuwa wapi? Walinyamaza kimya. Manabii wote katika taifa la Tanzania kama wangelikuwa wametumwa na Bwana, maana manabii wa Bwana wanasimama na watu wanaoonewa. Lakini uliona katika hali ya Tanzania hapa katikati, walinyamaza kimya, wakaona kana kwamba wanafurahia kuona watu wanavyoonewa, wakina mama wanadhulumiwa haki zao, watu wanatekwa. Hakuna nabii aliyesimama, wote wakawa upande wa watu wenye pesa na mamlaka. Manabii walijikana kwa ajili ya kusimama, walijua walichoitiwa. Ndiyo maana nasema Tanzania hii hatuna nabii kutoka kwa Bwana, bado hatujainuliwa, wote ni matapeli. Hata mkikasirika, hata mkinichukia, mimi nishagazoea. Nasema hivi, Tanzania wote manabii sio wa kweli kwa mujibu wa Biblia. Hata wewe nabii unayenisikiliza hapo, najua utakuwa unanielewa, lakini unajaribu kujilazimisha kwa sababu kilichomo ndani yako ni roho na tamaa ya kujitwalia utukufu, roho na tamaa ya kutafuta jina, ya kutafuta utukufu usiokuwa nao. Na wakati ungekaa katika sekta yako, utukufu ungekuja kwa baraka na wakati wa Bwana. Ila unanisikiliza na unataka tu kuendelea kubishana ndani ya moyo wako, lakini kiuhalisia ni kwamba wewe sio nabii, na nabii zako zote hazitimii, na nabii zako zote zinachemsha. Wewe ni nabii kutoka kwa shetani. Uhalisia huu umekubali kutumiwa na shetani. Sikiliza vizuri, Mungu hawezi kusema halafu ashindwe kutimiliza. Kama hujatimia, imekuwa wazi huyo ni nabii kutoka kwa shetani. Mimi niseme kitu kimoja, usikubali kuongozwa na kelele. Ongoka na uongozwe na kweli. Nasema na Watanzania na watu wote katika mataifa, usikubali kuongozwa na kelele za wingi. Usikubali kutazama kuongozwa na ukubwa wa jina la mtu. Nabii wa Mungu anaposema, utatambua nabii amesema, kila kitu kinatimia. Usikubali kuwe na pressure kwa sababu ya nabii amesema. Wanabii hao wote ni waongo. Watu wanaishi kwa pressure kwa sababu nabii ametabiri. Nataka nikwambie, yapi yametimia? Yapi yametimia? Manabii wa uongo Tanzania ni wengi, wametuchanganya hapa Tanzania, wanatafuta fursa. Nani anayesimama kwenye haki Tanzania? Nani anayesimama kwa ajili ya wananchi wa Tanzania? Nabii gani huyu? Wote wanataka hela, wote wanakimbilia Ikulu, wote wanataka kuona na Samia, wote wanasema na Samia, Samia uko sawasawa, waziri uko sawasawa, mbunge uko sawasawa. Wote wanasema tuwe na hekima jamani, wote wanasema lazima tujaribu tutumie maneno mazuri mazuri hata pasipokuwa na haki. Manabii wote wamekimbilia macho, wanatazama Ikulu, wote wanatafuta cheo, wote wanatafuta cheo cha uongozi serikalini, wote wanasema serikali iko sawa, watu wakionewa hakuna anayesema hiki hapana. Sio kwamba serikali wanafanya yote mabaya, lakini manabii wa Tanzania yote wanaoinuka wanasema wote watakachokifanya serikali kiko sawa, perfect. Mimi niseme kitu kimoja, wala sio kwa hila. Mungu anasema tunapoona ukweli ambao umezungumzwa kwenye Biblia unatimilika mbele ya macho yetu, basi tuinue macho yetu tujue mfalme anakuja, Yesu Kristo anakuja. Unabii umeendelea kutimia, watu wanazidi kuzama kutoka na kushindwa kuzingatia misingi ya Biblia.
Teknolojia inakuwa, watu wako bize na ulimwengu, hawachunguzi tena maandiko. Haya mambo tumetahadharishwa mapema muda mrefu na nimeyazungumza, na leo watu wameendelea kuyapuuza, na ndiyo giza linazidi kutanda totoro. Uharibifu katika taifa unatokea kila mahali. Watu wamesimama katika upande wa watu wenye fedha tu, hata kama wanatenda isivyo, wao wanasema ni sawa. Toka kwenye ibada za uongo, tuko kwenye nyakati za mwisho. Ondoka kwenye makanisa ya uongo, giza linazidi kutanda. Mimi na wewe tunaitwa katika majira haya tuondoke mapema kungali hukumu na parapanda ijalia. Nichukue nafasi kusema Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama katika neno la Bwana, usikubali kulaghaiwa na kutapeliwa. Nimerejea tena kusema hakuna manabii Tanzania, bado hatujamuona Tanzania, na hakuna, hakuna, hakuna. Na nafikiri hata Afrika hapa bado hatujamuona, bado hatujamuona. Akisimama tutamuona tu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante sana. Katika namba zangu za chini hapo unaweza ukazitumia kwa ajili ya sadaka yako na Mungu atakubariki. Kutakie neema na baraka za Yesu Kristo. Endelea kualika marafiki zako katika channel hii na Bwana atakubariki sana. Asante sana.